Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wafuatiliaji na wanafunzi mbalimbali wa Nadua Online TV, na wakaribisheni tena na tuweke nia insha Allah kwa hiki nitachokwenda kuwafundisheni kiwe chenye manufaa katika majambo yetu. Na imani ninachofundisha watu wanafanyia kazi na majibu mazuri wanayapata kwa uwezo wake Allah, kwa sababu sifundishi ni kwa sababu labda na waza tu eti watu niwafundisha, no. Na kiangalia hiki kitu ambacho nakijua tushawahi kukifanya na kinasaidia. Kwa hiyo hiki sasa na nyinyi ni kuageeni kama zawadi au sadaka, kitawasaidia. Kwa hiyo niwakaribisheni inshallah, lakini niwaambieni haya mengi ninayowafundisheni yanapatikana katika vitabu vyangu mbalimbali. Usikose kufuatilia hivi vitabu na kuvipata kokote pale ulipo duniani. Kwa sasa unaweza ukavipata vitabu hivi kwa 20,000 tu, kitabu kila kimoja, lakini vitabu 8 kwa 100,000 ama vitabu 12 kwa 150,000 kokote pale ulipo duniani. Vitabu ni vingi sana, ukihitaji unaweza ukanitumia hapo WhatsApp tukaendelea kukuelekeza. Leo nataka nikufundisheni njia ya kuita watu katika biashara, katika kazi zako, katika mambo yako mbalimbali, lakini watu wawe pamoja na wewe kwenye majambo mbalimbali. Utaandika tarasimu hii ambayo inasema walakad ja'alna fi samahi. Sasa buruja. Hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni aya maalum ambayo hii utaiandika kwa mfumo wa tarasimu hii ambayo unaiona hapa. Sasa wewe utaiandika hii tarasimu vile vile utaandika kwa siku ya Jumatano asubuhi. Wakati unaandika hakikisha una bokoli nzuri sawa sawa, yenye harufu nzuri, ndio kama unapata mafuta uzuri yale kidogo, kama mpo sehemu unapata mafuta uzuri, kama badala lako zukura, unachukua ubani komaka pale unaweka katika kitezo chako vizuri. Baada ya hapo sasa unaanza kusoma dua yako kidogo, kisha sasa unachukua hiyo zafarani, unachukua mafuta ya miski kidogo pamoja na maji ya waridi, unaiandika pale. Andika tu bismillahirrahmanirrahim. Baada ya kumaliza kuandika hiyo bismillahirrahmanirrahim yako, andika hiyo tarasimu yako vizuri kabisa. Sawa sawa, andika tarasimu yako hiyo vizuri kabisa. Baada ya kuandika, utayazungushia pembeni hii tarasimu yako. Sawa sawa, tarasimu hii utaizungushia pembeni maneno haya: atafati kulubi wasamaha wa basara wa jamihi jawarihi bani adamu wa bani hawa inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi allahumma bi harami hadhil wafqi ijrabu hiji wa qurbi auladi adamu wa banati hawahi ila kulluhum ajmain. Utaandika hayo maneno sawa sawa kwa kuzungushia. Andika kama unavyoyaona, andika vizuri. Baada ya hapo utaifusha wewe ile tarasimu yako ukiwa umeishika huku inapigwa moshi kidogo kidogo tu. Utaanza astaghfirullah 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 astaghfirullah, la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, mara mia mia zote hizo. Kisha utaweka nia yako, unasema ya Rabbi, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, mahadimu wote waliopewa hii Yesu, hizi herufi, hii tarasimu, hizi haya maneno yako, hii aya iliyo humu tukufu, naomba wanisaidie kazi ya kukusanya watu kwenye majambo yangu. Kila binadamu, si mtoto, si mkubwa, si maskini, sio tajiri, sawa sawa, kwa hali yoyote, kwa uwezo wake, aliyekuwa na kheri kwangu basi aje. Kama biashara yako utasema mimi biashara yangu fulani, kama kazi zako utasema kazi zangu fulani, kwa sababu hii unaweza ukaitumia hata wewe umeenda tu kazini. Kama unafanya biashara tena ile ya kutembeza ndio ni vizuri zaidi. Hata kama unafanya biashara yako ya kukaa tu ndani au ya kama duka vile unaiweka sehemu, basi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu watakusanyika kutoka mahali yoyote ile usiyotegemea. Sawa, na eneo lako litapokuwa hii tarasimu ukaiandaa vizuri hivi, basi watu watakuja pale kwa bashasha. Lakini usikose, baada ya kusema zile safura zako kwa msaada Mtume kwa nia, unatakiwa isome surati Yasini yote mara tatu. Sawa sawa, Utaisoma surati Yasini yote mara tatu, kisha kumaliza hapo utaitengeneza vizuri, utaifunga, utachukua kama mfuko kama nini. Wazee wa zamani walikuwa wanachukua kidogo kitambaa cheupe wanashona ile ili mradi isiweze kupotea au isiweze ni hekima tu. Unaweka tu sehemu pale, mwachia mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbuka utaifanya siku ya Jumatano asubuhi. Hilo ndio jambo la kuzingatia. So sawa, Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nawakumbusheni tena kwa wale ambao bado hawajajiunga katika group langu la WhatsApp, tuweze kujiunga pale.
Lakini kwa wewe ambao unatamani kujua mengi zaidi, ununue, jitahidi upate na vitabu vyangu inshallah popote pale ulipo duniani. Lakini kama una swali, una ushauri, una maoni, una matatizo mbalimbali, tuwasiliane kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutakuja kusaidiana. Hivi vitabu ndugu zangu ni muhimu sana sana, kama unavyoona mambo ninayofundisha hapa. Lakini hapo nimefundisha jambo moja tu, lakini ndani ya vitabu utaona 10, 11 mpaka 100. Kwa hiyo ni faida kubwa, na hamna elimu zinazoweza zikawekwa hadharani kila kitu. Mengine lazima yanafichwa ndani ya vitabu kwa lengo kwamba kutengeneza heshima na kulingana na katiba za maisha yetu tunaishi nayo. Kwa hiyo nikutakieni masomo mema, lakini na kuzidi kufuatilia masomo yanayokuja na haya yaliyopita, tuweze kufanikiwa zaidi kesho akhera na hapa duniani. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.